Bwana, nje ya pitch kumekuwa na mambo mengi sana, lakini sisi Data Sports tumedhamiria kukujuza hayo mambo mengi. Kabla hatujaenda kwenye mada husika, acha nikujuze hili hapa, ni kwamba mchezaji wa klabu ya Atletico Madrid Antonio Griezmann, yeye watoto wake watatu wamezaliwa wanafanana tarehe na mwezi, kwa maana mtoto wake wa kwanza alimpata tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2016. Mtoto wake wa pili amempata tarehe hiyo hiyo 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2019, na mtoto wake wa tatu amempata tarehe hiyo hiyo tarehe 8 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2021. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hapa ni Data Sports TV. Nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tunaenda kutazama mchezo wa kirafiki ambao Simba alicheza na Al Hilal ya nchini Sudan, na matokeo wametoa sare ya 1-1. Simba iliwakosa baadhi ya wachezaji kama Jean Charles Ahoua, lakini alikosekana kipa Musa Pinpin Kamara, Mohamed Hossein pamoja na Edwin Balua, pasipo kumsahau Steven Desse Mukwala. Je, kukosekana kwa hao nini kilionekana tofauti katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi, twende sambamba kujua nini ambacho kilijiri kwenye mchezo huo. Brother, kwema?
Salama sisi.
Upo vizuri?
Katalambula, nataka kusema sisi.
Naam.
Niko vizuri, namshukuru Mungu silalamiki.
Yes.
Naam.
Mchezo umemalizika. Imekuwa ni kawaida kwa maana timu ikikosa wachezaji kuanzia labda watatu ama wanne, pengine kuna baadhi ya vitu huwa vina miss. Kabla tujaangalia dakika 90, tuangalie kwanza hapa kukosekana kwa hawa wachezaji, kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaonekana, kwa maana hadi unasema fulani fulani pengo lake lipo?
Nafikiri wanaotufuatilia waliona kikosi ambacho nilikisema kabla ya mchezo na niliwaweka baadhi ya wachezaji kwenye maeneo ambayo walitakiwa waweze kucheza kwa sababu ya kuonekana kukosekana kwa wengine, na ilikuwa hivi kwa sababu mara nyingine unajua unakuwa kama unalazimika kuweza kuwatumia baadhi ya watu kwa sababu unajua ndio mbadala wa wale ambao hawapo.
Yes. Sahihi. Yes. Yes. Yes.
Nafikiri labda ambacho inaweza ni tofauti kubwa ni match fitness ya baadhi ya wachezaji waliocheza leo na wale ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza kwenye michezo kadhaa Simba waliocheza. Ndio kitu pekee cha tofauti, lakini maeneo mengine tactically, technically kwa kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza mengi yalikuwa yametengeneza balance.
Yes.
Eneo ambalo Mohamed Hussein Shabalala amecheza Valentine Nouma na umeona amelitendea haki.
Yes. Yeah.
Umeona sehemu ambayo amecheza Shemu Karabu, alicheza kwenye nafasi ambayo Abdurazak Hamza amecheza michezo kadhaa nyuma na umeona amelitendea haki.
Yes.
Umeona eneo ambalo amecheza amekosekana Jean Charles Ahoua kacheza Awesu, Ali Awesu, na unaona jinsi gani ambavyo walitengeneza maelewano kati yake na Deborah Fernandez kwenye eneo la midfield pamoja na Yusuf Kagoma.
Always, always. Yes. Yes.
Kwa hiyo ukichukua kile kikosi unaona kwa sehemu kubwa walioingia wamefanya kazi. Angalia eneo la Steven Desse Mukwala namba 9 amekwenda kucheza Christian Ateba.
Yeah.
Mechi yake ya kwanza hana match fitness, lakini anasimama kwenye maeneo sahihi na anaweka mpira kambani.
Yes.
Unaona jinsi gani ambavyo kikosi kinaonekana wamesajili kwenye uwiano wa wachezaji wa madaraja yanayofanana kwa sehemu kubwa.
Yes.
Yaani ukichukua wachezaji wengi wa Simba, labda mchezaji unasema huyu anapata shida kumatch ile klasi ya wenzie, unaweza ukaona ni baadhi ya wachezaji. Mfano Duchu, unaona bado anapambana kuweza kumachi level alionayo Shomari Kapombe au angalau kumfikia kidogo Kelvin Kijili.
Yes. Yes.
Wengine unaona kwa kweli wana match. Angalia kukosekana kwa Pimpin Kamara, anacheza Aishi Manula, unaona saves alizozifanya.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni kama vile kwenye kila eneo mbadala wa yule ambaye alikosekana umeenda kufanya kazi kwa usahihi kwa kadiri ambavyo mwalimu alitaka aweze ifanyike.
Yes.
Labda tofauti imeonekana kwenye kipindi cha pili baada ya kuwa wameingia wachezaji wengi ambao hawachezi pamoja, umeona ile team chemistry kama vile ilikuwa ina struggle hasa kwenye eneo la midfield, Mzamiru Yassin pamoja na Austin Okejepha.
Yes. Yeah.
Waliingia wachezaji wengi ambao wanacheza direct na Simba wanaonekana wana enjoy zaidi wakiwa na matechnician kwenye eneo la midfield ili kucontrol mchezo kwenye eneo hilo.
Walivyoingia kina Okejepha, unajua Okejepha ni kiungo mkabaji. Kwa hiyo Mzamiru Yassin alitakiwa awe ana transit timu iende kwenye eneo la juu. Valentino Mashaka alipoingia pia kwenye eneo la juu, ulikuwa na baada ya kumpumzisha Christian Ateba, kila mmoja ni kama vile alikuwa anacheza mpira wa kwake kwenye lile eneo. Ni chemistry kama vile ilikuwa imekufa kwa sababu wote wanacheza wakiwa direct.
Yes.
Sasa hayo ni matokeo ya timu wachezaji kutocheza pamoja kwenye kikosi cha kwanza angalau kwa muda ambao timu inaendelea kujijenga.
Yeah.
Mimi ukiniuliza nitakwambia kile kikosi cha kwanza kinaweza ndio kikosi chenye watu ambao wanakwenda kwenye bench, wanakaa watu bench kwa maana ya mbadala wale ambao wamekwenda timu ya taifa ambao wakitoka au wakiingia wanaweza kufanya kazi.
Yes.
Kwa hiyo timu ya kipindi cha kwanza na timu ya kipindi cha pili tactical zimekuwa na utofauti, lakini kwenye klasi ya wachezaji wengi wamematch na waonekana wakiwa wanafanana kwa vitu vingi.
Tupe elimu kwenye hili. Wengi tumezoea tu kusema kikosi kipana, kikosi kipana, kikosi kipana. Ni nini maana ya kikosi kipana? Na kwa kuiangalia Simba tayari tunaweza tukasema na kikosi kipana.
Kikosi kipana tafsiri yake ni kikosi ambacho sio chembamba. Okay, upana wa kikosi tunaangalia kwanza kwenye namba ya wachezaji kwamba unao wachezaji kwa namba ipi kwenye kila nafasi.
Yes. Okay. Yes.
Nafasi na golini una wachezaji wangapi? Akitoka huyu unaweza ukapata mtu mwingine. Kwa mfano msimu wa mwaka jana Simba amecheza upande wa kushoto kwa sehemu kubwa na Mohamed Hussein, kiasi ambacho ukiangalia baada ya kuondoka Gadiel Michael Kamagi ulikuwa huwezi kumpata mtu mwingine anacheza kwenye ile eneo mpaka wanamlazimisha Israel Mwenda akacheze eneo lile la kushoto wakati ambapo nyakati ambazo Mohamed Hussein hakuwa anapatikana.
Yes. Sahihi.
Kwa hiyo namba kwanza kwenye kila nafasi angalau wawepo wachezaji watatu ambao wanaweza wakapigania namba. Lakini upana pia wa kikosi tunaangalia madaraja ya wachezaji ambao wanapigania namba kwenye hayo mazingira, wanafanana madaraja au atakachokupatia mchezaji unayemweka kama regular starter, akija mwingine atakupatia kitu cha chini zaidi.
Yes.
Kwa hiyo tunaangalia uwiano, tutafute ile equilibrium, ya ile balance ya kwamba huyu nikimtoa akiingia huyu atanipa kile kile ambacho nakipata kwa huyu. Kwa mfano sasa hivi ukienda kwenye eneo la kushoto, akiondoka Mohamed Hussein Tshabalala akiingia Valentine Nouma, unaona anakupa kitu ambacho Mohamed Hussein alikuwa anafanyaje? Anakupatia.
Anakupa. Yes.
Unaona kwa mfano labda asipocheza Dese Mukwala, akicheza Christian Ateba anakupatia.
Yes. Yes.
Asipokuwepo akicheza Mashaka anaweza akakupatia. Eneo anacheza namba 10, Jean Charles Ahoua asipokuwepo akicheza Awesu anakupatia.
Yes.
Eneo la chini hapa kwenye namba 6 asipoonekana Kagoma akiingia Austin Okejepha anakupatia.
Yeah.
Eneo la katikati asipoonekana Deborah Mavambo ukimpa Fabrice Luamba Ngoma anakupatia.
Sahihi.
Ukienda sijui pembeni kwa kina Kibu Denis, akitoka Kibu Denis ukimweka Ladack Chasambi anakupatia.
Anakupatia. Yeah.
Ukimweka sijui yule mtoto kutoka Zanzibar
Karabaka.
Karabaka, ukimweka anafanyaje?
Anakupatia.
Anakupatia.
Yes.
Golini ukimuondoa Pimpin Kamara ukimweka Aishi Manula anakupatia. Ukimuondoa sijui Shemuka Rabuka mweka Abdurazak Hamza anakupatia. Yaani kila sehemu ukiweka kuna mtu anakupa kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
Yes.
So huo ndio ukubwa wa kikosi. Lakini vile vile tunazungumza ukubwa wa kikosi kwa maana ya variation ya skills.
Yes.
Yaani tunamtaka mchezaji mmoja kama ana sifa hizi za kucheza, tukitaka kubadilisha mfumo na staili ya kucheza, awepo mwingine ambaye anaweza kutekeleza yale matakwa ya kimbinu ambayo tunataka tumweke hapo na aweze kucheza.
Yes. Yes.
So kwa kifupi tunaposema upana wa kikosi tunazungumzia depth ambayo inagusa kwenye eneo la technical depth, ule upana unagusa kwenye eneo la ufundi, upana unagusa kwenye eneo la kimbinu, lakini upana pia unagusa kwenye eneo la fiziki.
Mm. Mm.
Kuna nyakati tunahitaji walinzi ambao wanaweza kugongana. Unao wao walinzi.
Mm.
Kuna wakati tunataka tucheze soft balls. Unao wao watu eneo la kiungo mkabaji. Kuna wakati tunataka mtu ambaye yeye ni pasa mzuri. Unao wao watu. Tunataka mtu ambaye ni dribbler mzuri. Hiyo variation ya kiufundi lazima uwe na kikosi ambacho kina hao watu wa namna hiyo. Ili kukutana na timu ambayo inakaa nyuma ya mpira, waingiza watu ambao ni matechnician. Ukutana na timu ambayo inakuja na yenyewe, unakimbiza, unachukua watu ambao ni runners na ni dribblers wazuri. Kwa hiyo ukichukua tu kama ya Joshua Mutale, Kwenye eneo la kufanya dribbling anakupatia hiyo eneo la kuweza kukimbia, lakini ukitaka tucheze 1-2 hapa na Deborah pamoja na Awesu Awesu, mali inakaa mguuni, kina Jean Charles huwa mali inakaa mguuni.
Mm. Mguuni.
Kwa hiyo ukitaka sio watu waweke kwenye njia wakimbie, unacheza kina Kibu Denis, kina Steven Mukwala, watakupa hiyo hicho ambacho unakitaka.
Yes.
Kwa hiyo ni upana wa kikosi unaangalia kwenye hayo maeneo yote ambayo nimeagusa.
Yes, Mwalimu Fadlu mara kadhaa alikuwa akizungumza kuhusiana na eneo lake la ushambuliaji. Tumemwona Christian Ateba, ukasema nikupe muda, ukimuona walau unaweza ukatoa neno kuhusu yeye. Leo kacheza kwa dakika ambazo amepewa na mwalimu. Je, kuna kitu chochote cha kitofauti ambacho leo umekiona kutoka kwake tofauti na mastrika waliokuwepo, kwa maana Valentino Mashaka pamoja na Steven Desse Mukwala?
Yes, wana tofauti kubwa, wana tofauti kubwa. Nafikiri Christian Ateba ni complete center forward, yaani ni mshambuliaji wa kati kwa asilimia kubwa. Unajua mshambuliaji anatakiwa atimize principle kubwa tatu.
Yes.
Principle ya kusupport mashambulizi, kutengeneza nafasi pamoja na kutumia nafasi.
Okay.
Kutengeneza nafasi, kusupport nafasi, alikuwa anashuka pale chini kwenye zone ya 14. Unaona anachukua mpira, mara nyingine anaenda pembeni anafanya hiyo kazi. Eneo la kumalizia nafasi umeona kaliingia kwenye box zaidi ya mara 5 na mara 3 akiingia katika uhatari na mara moja akafunga goli.
Yes. Goli.
Lakini kwenye kutengeneza nafasi pia unaona kuna nyakati anawekea wenzie mipira kwa ajili ya kuweza kucheza. Valentin Mashaka tofauti yake ni kwamba si mwepesi kwenda kwenye finishing area, kwenye sita. Yeye ni mzuri zaidi hapa kwenye nje ya 18 na kwenye edge ya 18. Na ndio maana hata goli kwa mfano alilofunga Singida uliona amelifunga kwenye eneo gani?
Yes.
Akienda kwenye lile eneo anachelewa kufika kwenye lile, lakini Ateba umeona anakwenda kwenye ile eneo kwa haraka sana. Yani hata ile goli alilofunga alikuwa kwenye offside position akaiua, alafu tena akaenda na akafunga goli.
Akaenda.
Sasa hapa tunazungumza hana match fitness. Hapa tunazungumza bado mwili haujachanganya kwa sababu yeye ndo katoka kwenye pre-season.
Yes. Yeah.
Lakini Steven Desse Mukwala yeye anashambulia nafasi, anapenda zaidi kutokea kwenye nusu nafasi kwenda kwenye eneo la central zone. Kwa hiyo ukitaka ucheze na wote watatu unaweza ukajikuta unaweza ukawatumia lakini katika vipindi tofauti. Kwa mfano unaweza kaanza na Christian Ateba na Steven Desse Mukwala akatokea kama pembeni.
Okay.
Wakati Ateba anakwenda pembeni kutengeneza kusupport nafasi, Desse anaweza akashambulia nafasi kama namba 9 na akakufunga. Wakati Ateba anacheza kama center forward, Desse anaweza kwenda pembeni akatengeneza nafasi na mkatengeneza magoli.
Magoli.
Sasa hiyo ni kama vile mnacheza kwa mfano timu ambayo inakuja muda wote, kwa sababu wote hao wana kasi na wote hao wanaweza kufunga, wanalijua goli. Unaweza ukaamua kucheza na hao watu watatu, ukacheza na 4-3-3, ukamweka labda Desse Mukwala upande wa kulia, ukamweka Ateba pale juu kwenye eneo la namba 9, huku ukajichagulia mwenyewe unacheza unataka kucheza na nani, na Jean Charles Ahoua ambao atakuwa anapishana hapa katikati.
Okay.
Alafu katikati ukaweka midfielders watatu, ukacheza kwa mfano na Yusuf Kagoma, ukacheza na Deborah Mavambo, ukacheza pia na Awesu, Ali Awesu kwa ajili ya kuendelea kulainisha.
Augustine. Awesu. Okay.
Lakini huko nyuma ukacheza na watu wako wanne ambao unajisikia. So ni timu ambayo ni washambuliaji ambao ule utatu wao unaweza pia ukakupa kitu. Nakumbuka kuna kipindi ilikuwa ni Emmanuel Okwi, John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere kwenye nyakati fulani.
Yes.
Lakini kuna nyakati unaona ni John Bocco pamoja na Meddie Kagere.
Yeah.
Ilikuwa inafanya kazi. Kuna nyakati ilikuwa ni Chris Kope Mugalu, Luis Jose Miquissone, John Bocco anacheza kwenye lile eneo la juu.
Eneo la juu. Yes.
So ni wewe mwalimu tu unataka kuwatumia, lakini hawa washambuliaji watatu wa Simba wana utofauti mkubwa pia.
Shukran sana.
Karibu.
Yes, ni football ambayo imezungumzwa hapo. Tumejifunza mengi sana, lakini pia tumehabarika kwa mengi ambayo yalitokea katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani. Taarifa iliyopo ni kwamba huenda tarehe 7 Simba wakacheza mchezo mwingine wa kirafiki kujiandaa na michuano ya CAF Confederation Cup. Ni timu gani hiyo bado wao wenyewe hawajasema, lakini wakisema tu haraka sana Data Sports tutakujuza. Utapata vipi taarifa? Kwa kusubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Geoffrey Mwamnyanyi, lakini nyuma ya kamera ni Odo Nur.